Yes, bana, nimeona hizo taarifa ambazo watu wengi wamezungumza kuhusiana na Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe pamoja na Henock Inonga Baka Varane kutakiwa na vilabu tofauti tofauti mara baada ya kufanya vizuri kunako michuano ya AFCON ambayo inaendelea kutimua vumbi kule Ivory Coast. Leo ni hatua 16 bora. Mechi zinasubiriwa kwa kasi kwelikweli hapo baadaye saa 2 za usiku kulikuwa na mchezo, lakini pia baadaye saa 5 za usiku kuna kuwepo na mchezo. Lakini habari ni kwamba wachezaji wawili wa Simba wamewekwa kwenye rada za usajili, na hii ni mara baada ya kufanya vizuri kwelikweli kwa upande wa michuano hiyo ya AFCON. Miongoni mwa wachezaji hao ni pamoja na Henock Inonga Baka Varane ambaye moja kwa moja klabu ya timu ya AC FAR Rabat ya pale Morocco imeweka nia kwamba inamhitaji Henock Inonga Baka Varane, na kocha Mohamed Nasreddine Nabi wa kikosi hicho cha FC FAR Rabat miongoni mwa makocha ambao wamesuggest waweze kumpata beki kitasa Henock Inonga Baka Varane. Habari tayari imeshafika kwa uongozi wa Simba kuhusiana na AC FAR Rabat ambao wanamhitaji Henock Inonga, na Henock Inonga Baka Varane ana demand mshahara mrefu, lakini pia signing fee, na wao AS FAR Rabat wako tayari kabisa kuweza kutoa kiasi ambacho Simba wanakitaka kumuuza mchezaji huyo Henock Inonga Baka Varane. Lakini mwenyewe mchezaji yeye pia amepata ofa nyingi sana. Ukiachana na AS FAR Rabat, amepata ofa kule Uarabuni, Saudi Arabia, amepata ofa Ubelgiji, lakini pia amepata ofa pale Pyramid ya pale Misri. Lakini klabu ambayo iko tayari kumsajili na wamekwisha fika kwenye meza ya Simba, ukiachana mawakala wanaozungumza, ni pamoja na AS FAR Rabat. Sasa kwa nini nasema Simba inabidi wawe makini sana na hili dili la Henock Inonga Baka Varane? Mzigo ambao anaenda kupewa ni mrefu, alafu pia ukiangalia pia Henock Inonga Baka age yake, lakini future yake bado anatamani zaidi kuendelea kwenye career yake kupata pesa, lakini pia kuweza kucheza na kuongeza CV kwenye vilabu vingine. Kwa hiyo nachojaribu kuona ni kwamba hili dili la Henock Inonga Baka huenda likafanikiwa na Simba wanapaswa kutafuta mbadala wa Henock Inonga Baka mapema kwelikweli. Ila nilichokisikia mimi kwa masikio yangu ni kwamba mara baada ya AS FAR Rabat kupeleka ofa nono pale Simba, uongozi wa Simba umetupilia mbali wakisema kwamba wao bado wanamhitaji mchezaji. Lakini je, kuhusiana na mawakala, lakini pia kuhusiana na management ya Henock Inonga Baka Varane, kama Simba wao hawatataka kumwachia Henock Inonga Baka kwenda kucheza labda AS FAR Rabat, huoni kwamba mchezaji sasa yeye kama atakuwa anataka kuondoka kwa ajili ya swala zima la maslahi, anaweza asiperform vyema uwanjani kwa sababu anaangalia pia maslahi yake. Labda kama nia yake itakuwa njema yeye kuendelea kusalia pale ndani ya Simba, hiyo inawezekana akaendelea kusimamia msimamo kwamba hawezi kwenda popote yeye, bali ataendelea kucheza ndani ya klabu ya Simba. Lakini habari nilizonazo ni Simba wao wametilia ngumu kumwachia Henock Inonga Baka Varane, lakini vilabu vinapeleka pesa kwelikweli. Michuano ya AFCON imemtambulisha, lakini kumbuka Henock Inonga tayari kuna vilabu vingi tu vilikuwa vinamtaja hapo awali kama RS Berkane akiwa tu ndani ya Simba. Kumbuka Henock Inonga kwa sasa kwa upande wa bara la Afrika anaonekana ndo top defender, na hii alishawahi kuiongea kocha Robertinho Oliveira, lakini tumeona kwenye michuano ya AFCON Mwamba amefanya kazi kubwa kwelikweli, kuanza kwenye kikosi cha timu ya Congo DR, sio kitu cha mchezo hata kidogo, hasa kwa mchezaji eneo la backline. Henock Inonga Baka ameprove hilo, ameonyesha ubora mkubwa kweli kweli, mwamba mkubwa na uthubutu wa hali ya juu sana. Kafanya clearance nyingi sana katika mechi mbalimbali ambazo ameshacheza kwenye AFCON, mechi tatu zilizopita. Mechi ya mwisho Henock Inonga Baka dhidi ya Morocco alipasuka hapa. Mchezaji ambaye ana maturity ya hali ya juu kweli kweli, mara baada ya kupata hiyo injury ambayo ilimsababisha damu nyingi zikamwagika, lakini mwamba bado kocha akamuhimiza mwamba akarejea uwanjani. Can you imagine mchezaji anafanyiwa matibabu, lakini wakati huo huo anawaza kurudi kwenda kucheza, kwenda kutetea taifa lake. How maturity, mwamba namna ambavyo ana maturity wa hali ya juu, ukomavu, lakini pia ni mchezaji tegemezi kweli kweli kwenye timu ya taifa ya Kongo. Simba kibarua ni kizito sana kama managers au kwa upande wa management ya timu ya Henock Inonga Baka Varane itaamua mchezaji huyo aondoke kwa sababu mzigo unakuwa mkubwa, na Simba tunafahamu mkataba, sheria mkataba unaruhusiwa kuvunjwa, lakini kama endapo klabu ambayo inakutaka ikaleta mapendekezo au ikaleta ofa mezani. Sasa kama Simba wao wanaona kwamba pengine wataweza kumzuia, lakini sheria inawabana kwamba Mchezaji yote akitaka kuondoka kwenye klabu ana uwezo wa kuondoka kutokana na zile terms za mkataba au conditions zile za mkataba. Sasa Simba ili waweze kuepukana na hizi dili au ofa ambazo zinaenda mezani, ni wao kumuongezea Henock Inonga Baka katika kipengele chake cha mshahara, waongeze pale mshahara, lakini pia waongeze pale kwenye bonus zake, lakini pia wamboreshee maisha. Less otherwise vilabu ni vingi sana vinamuinda mwamba Henock Inonga Baka ambaye amekichafua kweli kweli kunako michuano ya AFCON, michuano ya mataifa ya Afrika ambayo inaendelea kule Cote d'Ivoire, na leo kuna kuwepo na mechi nyingi kweli kweli. Huyo ni Henock Inonga Baka Varane ambaye paka muda huu hapa ndo talk of the Africa. Amekuwa gumzo Afrika, sio tu Tanzania. Kumbuka sasa hivi wachezaji wa Tanzania ni wengi wanawindwa, lakini kwa sasa Henock Inonga Baka, AS FAR Rabat wameonyesha nia waziwazi. Wako wengi ambao wanawindwa, lakini AS FAR Rabat wameonyesha nia waziwazi kwamba wanamtaka mwamba Henock Inonga Baka Varane. Wako tayari kutoa mzigo ambao wanautaka Simba. Kwa hiyo ni Simba wao kuamua wachukue mzigo wa AS FAR Rabat ama wamuongezee mzigo Henock Inonga Baka Varane ili waendelee kumtumia kwenye kikosi chao. Na niwaambie pale Simba hakuna mwamba kama Henock Inonga Baka Varane. Shema Lolford amekuja lakini hana ubora wa Henock Inonga Baka Varane. Amekuja Hussein Kazi ambaye anaweza akacheza sasa hivi na Shema Lolford, lakini hakuna serious pale. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanya kazi kubwa kuhakikisha Simba wanaondoka na clean sheet katika kila mechi. Unapokuwa na Henock Inonga Baka una uhakika kwanza kutengeneza mashambulizi. Mwamba huwa anapanda, anaenda kupiga vichwa, huwa anahamasisha, is like captain, yani akiwa uwanjani kama tu captain fulani hivi anatoa maelekezo. Lakini pia ni mzuri sana kuwini mipira juu, lakini pia ku slide tackling zile mambo anafanya vizuri sana. So hakuna replacement sahihi ya Henock Inonga Baka Varane ndani ya Simba endapo ataondoka. Simba wawe chonjo, wawe makini kweli kweli kwa sasa, kwa sababu ofa zinaenda mezani, watu wanataka wachezaji. Sasa huyo ni Henock Inonga Baka Varane. Nakuja baadaye kukuambia nani mwingine wa Simba ambao wanamtaka, nakuja kujuza hapa. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na Henock Inonga Baka, dili lake bado halijaisha. Simba wao wamesema Henock hauzwi, lakini tutaendelea kujuza kadiri ambavyo tutakuwa tunapata muda kuona kwamba ofa ya Henock Inonga Baka Varane imemachua kwa namna gani, imefikia wapi na vipi hatima yake. Je, ataondoka au Simba wameamua kukaza kwenye msimamo wao kwamba Henock Inonga Baka haondoki? Lakini ni top defender kwa sasa, ana skills uwanjani, hana pressure, yuko active, anahakikisha anafanya saving, ulinzi wa hatari kwa goalkeeper wake, hapati usumbufu. A brilliant player we have in Africa right now, Henock Inonga Baka Varane. Tunarudi kwa ajili ya mchezaji mwingine. Endelea kusubscribe ili upate taarifa kama hizi za moto kwelikweli za usajili pamoja na habari nyingine nyingi kemkem pamoja na mechi za live. Endelea kusubscribe channel yetu ya Mfalme wa Soka, gusa alama kengele upate notification hapo kwa ajili ya habari kede kede za kimichezo.